Hamjambo wapendwa wasikilizaji, mahali popote pale mnapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Kwa siku ya leo, aiza kwenye kipindi hiki sio mafundisho zaidi sana kama gisi tunavyotoa mafundisho kila wakati, lakini kwa siku ya leo tutaongelea mtu muhimu sana katika bara la Afrika, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Mtaniuliza kwa nini nimechukua muda huu ili kuongelea rais wa Tanzania. Kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba wapendwa, kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu na katika bara letu la Afrika ambalo sisi kama vile watu wa huko lazima tunatakiwa kuyaongelea. Yale tunayoyaona tunayaongea. Na sisi kama vile tunaongozwa na Roho wake Mwenyezi Mungu lazima tuongee yale mazuri na mabaya ambayo yanayoendelea katika bara letu. Nilipata shauku zaidi sana, maana hata mimi katika akili zangu nilikuwa na mpango wa kusema kwamba nitaongelea zaidi sana kuhusiana na marais wetu barani Afrika. Lakini zaidi sana nilisukumwa na ndugu fulani ambaye kama vile aliwaza, sijui ni nini kilimtokea, labda na yeye mwenyewe sijui roho alimuongoza ili kumuuliza. Kaniuliza kwamba unaweza ukaongelea kidogo kuhusiana na rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kweli moja kwa moja na mimi nikajihisi nikasema kweli kweli na mimi napenda kuongelea kwa sasa, napenda kuongelea kitu gani zaidi sana? Wapendwa, mimi siko hapa kwa ajili ya kampeni, ya kumfanyia mtu kampeni, aidha nipate kujulikana, aidha nipate pesa, aidha nipate kitu kingine. No, niko hapa kwa ajili ya ukweli wa asili, ule ukweli ambao Mwenyezi Mungu anaupenda. Najua kwamba mambo nitakayoongea hapa kwa siku ya leo itawaumiza baadhi ya walio wengi, na wengine wataelimika, na wengine watasema kwamba unachokiongea ni ukweli, aidha mambo mengine. Wapendwa, siku ya leo mimi napenda kuongelea Rais John Pombe Magufuli. Sijui kama naanza kama na Joseph Pombe Magufuli, hilo ndio mimi nafahamu zaidi. Katika bara la Afrika, mimi Imani mnayeona hapa mbele zenu, katika kipindi hiki chetu sisi ambao tumezaliwa katika nyakati hizi, kuna marais wawili tu ambao mimi kwa upande wangu kupitia hata mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni watu wawili, ni marais wawili ambao mimi nawakubali katika maisha yangu katika kipindi hiki ambacho sisi tunaishi, aidha muda huu ambao mimi naongea. Ikiwa wengine watatokea, sawa watokee, lakini kwa kipindi hiki ambacho mimi natoa kabisa ushuhuda huu na kuonyesha mazuri na mabaya ambayo yanaendelea, kuna marais wawili ambao nawaombea zaidi sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia maisha marefu. Kuna rais huyu wa Tanzania John Pombe Magufuli, wa pili ni rais wa Ghana. Rais wa Ghana. Hawa marais wawili hawa ni marais ambao ni mfano bora, tena mfano wa kuigwa katika bara la Afrika. Tunaweza kuwa na marais 10, 5, 3, 7 kama hawa wawili, Afrika inaweza ikaendelea na inaweza ikabadilika. Mimi nasema hiki kutoka moyoni na naongea nikiongozwa naye Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, nikiwaambia na kuonyesha ndugu zangu, katika ulimwengu huu hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kakitenda na kila mtu akisamini na kusema kwamba anafanya kizuri. Lazima kutakuwa watu ambao watafurahia na wengine watachukia tu. Na ndio maana katika nchi kuna upinzani. Kuna wapinzani kwa sababu wapinzani wako pale. Sisemi wapinzani wa nchi ya Tanzania, nasema upinzani wa bara zote, pale ambapo kuna marais, kuna watu wengine. Maana mpinzani ni nani? Mpinzani yeye yuko pale kwa ajili ya kulipinga lile jambo analolitenda mtu mwingine na kuonyesha kile kitu ambacho mtu mwingine anachokitenda kwamba si sahihi, si kizuri, ndio upinzani. Maana mimi ninachokifanya kwao wanapenda kubadilisha yawe ni mabaya ili wao waonekane kwamba wao ndio wanaostahili kufanya kitu kama hicho. Sijui kama inaeleweka. System ya urahisi na wasema na nasisitiza tena narudilia. Barani Afrika hatuna haja na hatukuwa na haja ya marahisi. Muda gani ambapo hayo mambo ya urais yaliingia? Ni baada ya haya wanayosema kwamba ni baada ya vita vya pili vya dunia, vita vya pili vya dunia, baada ya uhuru wa bara la Afrika ulioanza kwenye miaka ya 60. Lakini jiulize, kabla ya hapo Mwafrika alikuwa na nani kwenye juu ya nchi? Tunajua wafalme. Wafalme ndio tunaojua. Lakini system ya marahisi ililetwa na wazungu. Msisahau, system ya marahisi ililetwa na wazungu. Nao wakaleta hiyo idea ya kusema kwamba ni baada ya mula fulani huyu anatoka mwingine anaingia. Hayo yote ni kwa ajili ya kupenda kuleta vurugu kati ya watu. Maana yule ambaye yupo wakati atakapotoka, kuna baadhi ambao watakerwa, kuna wengine ambao watafurahi. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwa linaleta mizozano kila wakati. Na hilo limewekwa huko kwetu barani Afrika, maana wanajua kwamba sisi watu weusi baadhi tunapenda rushwa, tunapenda pesa. Sasa wamefanya hivyo. Unapoangalia jinsi wanavyofanya uchaguzi huku, huwezi ukatambua kama uchaguzi unapitika, lakini unafanyika. Lakini kwetu uchaguzi ukitaka kuingia, watu wanaanza kuogopa tutaishi namna gani? Je, kweli huu ndio usahihi? Maana wazungu walijua kwamba Muafrika yeye alikuwa na mfalme, na mfalme tunajua kwamba ni baada ya yeye ni mtoto wake, sijui yani ni hivyo. Mambo mengine sisi hayo ya kuchagua hayakukuwa kwetu. Kweli kweli kulikuwa administration ambayo ni nzuri, ambayo iko nzuri. Wasiwadanganye wazungu wanaokuja kwamba walikuta watu weusi kwamba sijui wanalalalala sijui kwenye miti, hata sijui kama wako kama vile makako, bonobo, chimpanzee, kwamba wajua hata chochote. Huu ni uongo mtupu. Maana ni wao ndio walioandika historia. Na mtu anayeandika historia anaandika kama jinsi yeye anavyopenda. Hivyo nafikiri mweusi angechukua kalamu na aandike historia ya utumwa ambao umepita. Hivi kweli mnafikiri kwamba hata haya mambo ambayo tunayoyafanya, hizi dini zao ambao wamezileta, tungekuwa tunaingia kweli kweli? Napenda kuongelea kuhusiana na marais hao wawili. Wapendwa, kweli tunaweza tukaongea mambo ya kutosha zaidi sana. Mambo yanayofanyika na jambo ambalo rais wa Tanzania analolifanya ni jambo la kufurahisha na ni jambo la kushukuru. Maana sisi wa Afrika huwa tunamjua mtu zaidi wakati anapotoweka. Mtu akifa ndipo tunaona sasa umuhimu wake, au kwamba alikuwa mtu mzuri, kwamba alikuwa anatengeneza. Sasa huu ni unafiki. Wakati unapoona kwamba mtu anafanya jambo ambalo ni bora kwa jamii, kwa nini msimpatie sifa zake? Kwa nini msimshukuru ili ajue kwamba kile anachokifanya ni kizuri na kwamba aendelee na tuzidi kuwa nyuma yake kwa ajili ya maombi? Nasema najua ninachokiongea. Rais wa Tanzania tunatakiwa kumwombea sana, maana najua kwamba kuna vita vikali ambavyo viko nyuma yake. Kuna vita vikali ambavyo viko nyuma yake, na hivyo vita vinatoka wapi? Huku tuliko Magharibi, Ulaya. Maana yeye alielewa, rais wa Tanzania na Ghana walielewa, ili kwamba sisi watu weusi tuendelee. Hatustahili, hatutakiwi zaidi sana huku nyuma, wazungu wawe nyuma ili watuonyeshe kwamba hiki ndio cha kufanya. Hapana, hilo jambo rahisi hao wajamaa wameelewa kila kitu. Hivi umeshaona wapi rais wa Afrika ambaye anafanya muhula karibu anataka kumaliza, hajafika hata Ulaya? Hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kwanza nyinyi kama watu wa bara la Afrika mujifunze. Maana alielewa kwamba mimi kibinafsi naweza nikaongoza hii nchi na siwezi nikategemea tu misaada za watu wengine wazungu ili kwamba nchi yangu iendelee. Haiwezekani. Kuna ushuhuda wa kutosha zaidi sana ambao mnaweza mkatoa kwa ajili ya huyo mtu. Ijapokuwa yeye si mkamilifu, si mtakatifu, lakini yale anayoyafanya, kwanza tumshukuru kwanza, na sisi tumpatie pongezi kwanza. Tumpatie pongezi. Hawezi akafanya, hawezi akafurahisha kila mtu, hapana. Lakini kwa lile analolifanya liko tofauti na gisi watu wengine aza marais wengine wanavyofanya. Maana yeye anakataa kuwa kibarua cha wazungu. Hii nasema ingawa yeye rais hawezi akasema, lakini mimi naongea, mimi najua ninachokiongea. Unaposikiliza maneno anayoyatoa, yeye anapenda kuonyesha mtu mweusi kwamba unaweza.
Sio kwamba mtu mwingine yeye wa rangi nyingine hajakuwa. Unafanya mradi na nani? Ni mradi wangu mimi mwenyewe. Hakuna hata support ya mzungu. Huwezi ukaendelea. No, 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 no. Tumeshuhudia mambo mengi tunayaona kwenye mitandao. Namna gani anavyofanya. Tunapoangalia sijui kuna tatizo ambalo lilitokea, sio tatizo lakini ndege ambayo ilitakiwa kuandikwa, sijui ichorwe namna gani, iwekwe na nembo kama ya nini. Lakini kuna wengine ambao walishauri kwamba ipelekwe Ulaya sijui sehemu fulani watu chapie, lakini alisema itaandikwa humu humu. Kwa nini mnapenda kujidharau ndugu zangu? Kuna watu ambao wanajua kufanya mambo. Nasema elimu, ikiwa kuna hesabu, ikiwa kuna historia yote ya mwanadamu ilitoka barani Afrika. Mzungu hana chochote ambacho anachokigundua. Mimi nasema na kaza maneno, mzungu hana chochote kile anachokigundua. Mzungu yuko pale kwa amefanya kopi ya vile ambavyo vilikuwepo. Ndio maana Sulemani anakuambia kwamba hakuna jipya chini ya jua. Yote yaliyokuwepo, yote yaliyomo, yaliyo katika wakati huu yalikuwepo katika kipindi hicho, lakini wakati ule yalikuwa yakiitwa majina mengine tofauti na hiki mnachokiona kwa siku ya leo. Inawaambia ndugu zangu, wasiwadanganye. Mtu mweusi ana akili ambayo inapindukia, lakini nyinyi ndugu zangu hamjui jinsi mlivyo. Mnafikiri hamuwezi bila mzungu, na huu ni utumwa ambao unaendelea. Hao marais ni mfano wa kupenda kuamsha, lakini nasema kwamba vita alivyo navyo ni vikubwa. Nyinyi hamwezi mkaviona, lakini mimi naona. Na ndio maana tunatakiwa kumwombea zaidi sana ili Mungu azidi kumlinda. Kwa nini? Kwa sababu mtu mchukue vizuri sana nyinyi nchi zangu zote za Afrika, maana mimi ni mtoto wa Afrika. Ijapo Afrika haikuwa inaitwa Afrika, ni mambo mengine ambayo yatakuja. Vita ni hivi ndugu zangu. Unaona Rais Pombe Magufuli, vita ambavyo vinavyomsonga kwa wakati huu, ambao vinaweza vikamsonga zaidi ni nchi za Ulaya. Maana wao wakiona mtu ambaye anapenda kuendeleza bara la Afrika, huyo wanamuita kwamba ni dikteta. Jueni kwanza hilo. Muwe makini sana mnaposikia mzungu anaita mtu fulani dikteta, jua kwamba huyu mtu si wa mlengo wake. Eleweni hilo, sio wa mlengo wake. Hicho kwanza mnatakiwa kwanza mkielewe. Unaposikia mzungu anasema dikteta, kaa chini. Unaposikia mzungu anasifia mtu sana, angalisho. Inawaambia, mnaposikia mzungu anaposifia mtu sana, mnaanza pewa hata sijui utakuta mtu anapewa tuzo fulani na wazungu kwamba amefanya kitu fulani. Angalisho na huyo mtu, angalisho, yani rafiki wao, anafanya kile wanachokipenda. Sijui kama unaelewa hicho. Kwa hiyo wataanza kufanya kila kiwezekanacho ili kupenda kubomoa na kuharibu yale ambayo ameanza kidogo. Maana wao hawapendi mtu ambaye anayependa maendeleo, hawapendi mtu anayependa kubadilisha akili za watu weusi, wabadilike, waamke, wajue kwamba wao wana uwezo wa kufanya jambo hili, wana uwezo wa kufanya jambo hili. Wazungu hawapendi hicho. Na ndio maana mtakuta kwamba baada ya hapo mnapaswa kwanza kuiga mfano na mjue mambo yaliyopitika hata Libya, Gaddafi jinsi walivyomuua. Lakini angalia nani Libya kwa wakati huu, si wanalia. Lakini wakati Gaddafi alipokuwa, maana yeye alikataa kuongozwa na wazungu, na historia ni nyingi sana ambayo siwezi nikagusia. Aliitwa dikteta kweli kweli, alikaa muda wa kutosha. Lakini haijalishi ikiwa mtu anakaa muda wa kutosha kwa mfano, na yeye anaongoza vizuri. Maana sisi barani Afrika hatukuwa na haja ya nini, yani tunajua kwamba mfalme ni wa kuishi milele tu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa nake. Na mtu ikiwa anaongoza vitu vizuri, anaongoza kila mtu vizuri, kwa nini mtoe huyu mtu? Lakini kwa sababu kwa mujibu wao hakukuwa bora tena kwao, wakaanza kumuita kama dikteta. Ni wao walifanya kila iwezekanalo wamuue nani? Gaddafi. Kina nani Ufaransa na nani sijui na Marekani walimuua Gaddafi. Angalia sasa taifa la Libya gisi wanavyolia. Saddam Hussein wa Iraq hivyo hivyo. Mifano ni nyingi ya kutosha ambayo nyinyi wenyewe mnajua ndugu zangu. Na hivyo ndivyo ninavyowaambia kwamba mzungu akipenda kuharibu sifa ya mtu anaenda kwa wale wapinzani. Inasema na kaza maneno, anaenda kwa wapinzani kuambia angalia, angalia hivi, angalia, anawapatia pesa, anawapatia hivi ili kwamba wazidi kumbomoa. Sijui kama inaeleweka. Mimi sijasema kwamba kila kitu ambacho anaweza kukitenda rais huyo wa Tanzania kwamba kinaweza kuwa vizuri machoni kwa kila mtu. Hapana. Na yeye ni binadamu, ana mapungufu, ana udhaifu, lakini anayoyafanya anatakiwa kwanza kushukuriwa na kusema kwamba hatua anayoiona hakuja kuwa hata rahisi. Nasema na kaza maneno kwa kipindi ambacho mimi niko katika ulimwengu huu, nisikie mambo anayoyafanya huyu rais kama wengine ambao wanapita na wengine ambao tunajua jua. Muangalie vizuri ndugu zangu. Rais anakuambia kwamba hii Tanzania, ndugu zangu, ndivyo anavyosema, rafiki zangu, ndugu zangu, itakuwa kama Ulaya. Na mimi naamini kweli kweli itakuwa kama Ulaya. Bara la Afrika litakuwa Ulaya na wazungu watatoka huku wataenda kwetu. Na itafika wakati na sisi pia tutakuwa juu. Maana tuko katika ujinga, na ujinga ni kutokujua. Ndio maana kitabu cha Hosea 4:6 nasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana tunafikiri kwamba maarifa yanatoka kwa watu wengine, lakini sisi ndio maarifa. Yaani ikiwa ni akili, sisi ndio akili. Ikiwa ni ubunifu, sisi weusi ndio ubunifu. Ikiwa ni hesabu, sisi weusi ndio hesabu. Wakina Pythagoras sijui hao wengine ambao wametoka sijui wa Ugiriki, si walienda barani Afrika wakapewa elimu, wakafundishwa, wakaja huku. Ndugu zangu, mweusi ni mtu ambaye wanasema kwamba mweusi hana historia. Na cheka. Anayesema hivyo hana busara ndani ya akili yake. Kwanza historia ni mtu mweusi. Maana mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa barani Afrika na alikuwa mweusi. Historia yote ya taifa la wana wa Israeli na vingine ni watu weusi. Tuseme kitu gani? Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya mtu mweusi ambaye mzungu alichukua akaanza kubadilisha ili kwamba iwe ya kwao. Taifa linalokuwa pale Palestina sio taifa la Mungu, nasema na kaza maneno. Ni taifa ambalo liliundwa na Umoja wa Mataifa katika mwaka wa 1947 ambapo walisema Israeli ambayo ni Palestina, ni nchi ya Palestina, wanachukua kwamba Israeli watakaa pale. Nani asiyojua hilo? Lakini tunajua katika maandiko kwamba Israeli ilikuwepo tu. Sasa hii imetangazwa baada ya vita vya pili vya dunia. Hivi mnajua tatizo ambalo lilisababisha Hitler auwe wale Wayahudi waliouawa pale Berlin hapo Ujerumani? Tunajua watu watasema kwamba Hitler alikuwa mbaya. Ni kweli aliua mbaya, aliua, lakini mnajua kwa nini? Kwenye mafundisho mengine ambayo yamepita, sijui mnaweza mkajua kwa nini. Siwezi nikaongelea hilo hapa. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba vita ni vikali. Maana mzungu apendi mtu ambaye anayeleta mawazo ya kupenda kubadilisha watu weusi. Maana hakuna nchi ya Ulaya ambayo inaweza ikaweza kujitegemea yenyewe bila bara la Afrika. Ulaya bila Afrika, Ulaya haipo. Na ndio maana nasema kwamba mweusi akiamka, kama gisi rais huyu na Wagana gisi walivyo, wanaamka, wanajua mambo yanayopita. Nakwambia weusi wakiamka, kuna nchi za Ulaya ambazo hazitajulikanaga tena, zitafutika katika ramani za Ulaya. Maana ikiwa tatizo ni kwamba wao wanakuja wanatuambia kwamba huku walipo, huku tuliko, huku kwao, kwamba njoo kuna pesa, njoo kuna kila kitu, lakini uongo. Mambo yote yanatoka kwetu barani Afrika. Tunaweza tukaishi hii nchi ambayo mimi naishi, natafuta, unaweza ukatembea, huwezi ukaona hata mti wa embe hauna, hata mti wa papai hakuna, wa chenja chungwa hakuna. Sasa jiulize kweli kweli, tukienda dukani tunanunua machenja kidogo, ijapokuwa ni machenja ambayo ni ya hivyo hivyo tu, ni hivyo, lakini jiulize yanatoka wapi? Wanatoa barani Afrika, wanatoa Amerika ya Kusini huko, wanatoa Maindia. Hivyo ndivyo ilivyo tu, maana hawawezi wakaendelea bila bara la Afrika. Ndugu zangu, sijui kama mnaelewa. Twende kwenye upande wa magonjwa. Unajua watu wanafanya kitu gani? Maana mimi nimesema, nimesisitiza na kusema kwa ndugu zangu tuwe makini kwa mambo tunayoyafanya. Unajua mzungu hivi mwenyewe mnajua mambo ya ukimwi, mnajua mambo ya Ebola na mambo mengine. Sasa mimi nauliza haya mambo yanatoka wapi? Hawa sijui wakati mimi unapoambiwa kwamba ni ugonjwa ambao wenyewe wanatengeneza ili kuangamiza na kumaliza taifa hilo la watu weusi, mnaambiwa mnakataa. Kuna vidhibitisho vya kutosha ambavyo wazungu wanakuja huko na mambo ya chanjo, chanjo, chanjo. Wanaleta virusi, wanaleta magonjwa, wanapiga watoto wetu wanakufa, kwa sababu lengo la mzungu ilikuwa kwamba wamalize mtu mweusi ili wachukue bara la Afrika, maana kuna mali za kupindukia tuseme. Lakini ni jambo ambalo haliwezi likawezekana, maana ikiwa jua lipo, ikiwa mwezi upo, ikiwa misimu ipo, mweusi hawezi hata siku moja kutoweka katika bara la Afrika.
Walipenda kufanya kama jinsi walivyofanya huko Marekani, maana Marekani sio ya hao walio kule, walikuwa wa India, les Indiens walikuwa pale, lakini waliwamaliza wakachukua nafasi. Na ndivyo walivyopenda barani Afrika, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu, ile ni taifa la watu ambao wameteuliwa, ni taifa ambalo Mwenyezi Mungu alichagua, hawawezi hata wafanye kitu gani. Kwa hiyo lengo zaidi sana ni kupenda zaidi sana, kumpongeza na kumwombea zaidi sana huyu rais. Naongea yeye kwa sababu yeye ndio anasikia Kiswahili, lakini nani wa Ghana, hata mimi Kiingereza ndio hivyo hivyo matatizo. Lakini ni kitu cha kuambia kwamba ndugu zangu, iweni makini. Ninyi mnapenda kumsifia mtu aweza kujua umuhimu wa mtu mpaka hadi afariki. Tuna matatizo gani? Tunapaswa kubadilika, sio hivyo? Mnajua kwamba mtu anafanya kitu fulani, kwa nini msimsupport kwa kazi anayoifanya hadi afariki? Ndio mnaanza, yo tulikuwa na mtu muhimu. No, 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 hapana hivyo, hapana hivyo. Lakini utakuta sisi ambao tunajua kwamba huyu mtu anafanya hivi kwa ajili yetu, lakini sisi ndio tuko pale pale tena kupenda kumwangusha ili kwamba asiendelee vizuri. Maana kinachotokea kwenye mkoa fulani itaonekana kwamba ni yeye si ni hafanyi vizuri, lakini kuna watu ambao wanasimamia pale, lakini wako pale kwa ajili ya tumbo zao, hawaoni kile ambacho wanachopenda. Na ndio maana anapoona kwamba mambo si mazuri, anatoa watu kutoa pale pale. Sio kwamba tuende wapi abi, no, no, no. Yeye anapenda vitu ambavyo viko vizuri, vitu vinaeleweka vizuri. Rais ambaye nasema ambaye anamjua Mungu, anamjua Mungu namna gani? Sisemi kwamba anamjua Mungu kwa sababu anaingia kwenye kanisa za fulani za nini, no. Mimi nasema kila wakati kwamba hakuna dini inayofanya mapenzi ya Mungu hapa duniani, hakuna. Lakini kwa sababu mtu mweusi yeye hana haja ya dini, maana Mungu anaye ndani yake. Ikiwa anafanya hivyo, anafanya kwa roho ya Mungu, kwa sababu Mungu yuko ndani yake, sio kwa sababu anaenda kanisani. No, hata asiende kanisani yuko na Mungu ndani yake. Inasema na sisitiza, maana mtu mweusi ameumbwa tofauti. Maana sisi ni mfano wa viumbe vya kiroho. Maana unapoona malaika katika maono, unamuona ni mtu ambaye ana muonekano wa mtu mweusi. Ndivyo ilivyo. La spiritualité est une question de race. Yaani mambo ya kiroho ni mambo ya rangi, sio baguzi. Lakini tatizo ni kwamba sisi tumeenda kuvamia. Maandiko yanasema kwamba msikubali taifa lingine kuwaletea miungu yao. Ikiwa wazungu wana mungu wao, waendelee na mungu wao, hakuna tatizo. Ikiwa Wachina wana mungu wao, waendelee. Ikiwa na sisi tuna mungu wetu, tuendelee. Na ndio maana nasema kila wakati, hata wakati unapoomba, muombe Mungu wako katika lugha yako. Sio kwamba uko pale unaomba sijui mkizoea, oh Jesus I love you, I need you. I need you nini? Muache wale wanaosema Jesus waseme Jesus yao. Kama unasema Yesu, okay, sema Yesu. Ikiwa unasema lugha nyingine ili kumwomba Mungu wako, muombe katika lugha yako ndugu yangu, maana huu ni utumwa ambao umeletwa. Nyote mnajua namna gani dini zilivyoingia barani Afrika. Lengo la dini barani Afrika ni kwa ajili ya kupenda kulalisha mtu mweusi amsahau Mwenyezi Mungu wa kweli. Na baada ya kumsahau Mwenyezi Mungu wa kweli, ndipo wazungu wakapata nguvu sasa ya kupenda sasa, kwa sababu walikuja na Biblia. Na hiyo Biblia ndiyo ilikuwa sijui, yani ndio njia ya wenyewe kuingia. Katika Afrika ya Kati walikuja katika kwenye karne ya 14. Katika Afrika sijui Sudan na Ethiopia huko waliingia kwenye karne ya kwanza wakatawala hadi karne ya 4 huko ndio ikaingia kabisa. Lakini kabla ya hizo karne tunasema karne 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 kwa sababu ni baada ya huyu Kristo aliyeleta miaka 2000 iliyopita. Ni wazungu waliomleta. Cha kushangaza wanasema kwamba Kristo ni Myahudi, lakini wanaoleta ni wazungu wa Ulaya ndio wanaoleta kwamba Yesu amekuja sijui miaka 2000. Imeandikwa wapi ndani ya Biblia? Imeandikwa wapi kwamba Kristo amekuja miaka 2000 iliyopita? Ikiwa sio hao wanaarkeolojia wazungu wasiomjua hata Mungu, wasioamini Mungu, wanaenda wanasema kwamba tumeangalia kwenye karatasi juu karboni kartoze, tukachunguza tukakuja kuona kwamba inawezekana kweli Kristo amekuja miaka 2000 iliyopita, na wao wanakubali, wanashika hivyo, wanakuja kufundisha watu teolojia kwamba Kristo amekuja miaka 2000 iliyopita. Na unapoambia wenzako kwamba sio hivyo, Kristo alikuja kabla ya hapo, wanasema wewe imani unachanganyikiwa, uko na mapepo, wewe ni shetani. Ni shetani namna gani ndugu zangu? Mimi sijakataa kwamba Kristo hayupo. Kristo yupo na alikuwa mweusi, lakini Kristo anaokuja kutupatia ni mweupe, wa macho ya bluu, wa nywele ndefu, wakati kitabu cha Wakorinto wa kwanza kinasema kwamba hata maumbile yenyewe haiwafundishi kwamba mtu mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu, lakini wanakuja kuonyesha picha ya Kristo ambaye ana nywele ndefu, na nyinyi mnakubali, mnasema kwamba huyu ndio Kristo. Mnaingia kwenye makanisa, mnaingia kwenye nyumba zenu, mnamuweka huko, mnamwabudu kwamba yeye ndiye Mungu. Walianza kutangaza mambo ugonjwa wa Ebola wazungu. Oh, Ebola imeingia Tanzania. Oh.
Magufuli, Mungu akubariki sana. Alikataa. Hakuna ugonjwa na hakuna kweli kweli. Ndivyo wanavyoanza. Wanaanza kwanza na taarifa, kwa sababu wanacheza na media. Hii niwaambie system, wanacheza na media. Wanapocheza na media wanaanza kwanza kutuma hivyo hivyo. Wanasema kwamba sijui Ebola imeingia fasi fulani. Angalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaanza kwanza, hey, Ebola imeingia sijui Goma. Hao gesi imeingia Goma, hivi watu kadhaa wameshapata nini? Wameshaambukizwa na ugonjwa. Baadaye wanafanya nini sasa? Wanaleta sasa chanjo. Na hiyo chanjo hiyo ndio mko sumu sasa, na hiyo pepo ya Ebola ndio himo humo. Sasa wanapiga mtu. Baada ya hapo sasa ndio unapata Ebola kweli kweli. Uchunguzi umefanyika nchini Ghana nafikiri ikiwa sijakosea. Guinea uchunguzi ulifanyika kwenye watu zaidi ya 1000. Wale wote wale ambao waliotibiwa ugonjwa wa Ebola miaka baada ya mwaka karibu wote wameshafariki, na wengine wana magonjwa ya nini wanasema nini, ya maini. Sio mimi ambaye nasema, ni uchunguzi ambao ulifanyika na vilisomwa na vilitangazwa. Hivi amuelewi ni wapi tunapoelekea? Ugonjwa wa ukimwi umeundwa. Hapa nilipo mimi, niwaambie ukweli. Hapa nchi ambayo mimi nipo, kuna hospitali fulani. Hapa nilipo walikuwa tayari wameshatengeneza ugonjwa mwingine ambao huo ni zaidi ya ukimwi. Hivi ninavyowaambia, ugonjwa huu wamekataza kwanza kuutoa. Uko kwenye laboratorium wanachunga. Huo ukipata unafikiri inaenda wapi? Barani Afrika ndipo wanapoenda. Hivi haijaingia akilini kwamba sisi sote ambao tumekuwa tuko watoto unaweza kupigwa chanjo kwa ajili ya kuzuia ugonjwa, kwa mfano wa polio. Mfano huu ni mfano. Lakini unapoendelea tena unapata ugonjwa, wanasema kwamba haya tunaenda kwanza kukinga. Unakinga kitu ambacho hakijaonekana. Na maandiko yanasema kwamba alaaniwe mtu anayemuweka mwanadamu kama vile kinga yake. Sisi tunaamini kwamba wanachokifanya kwamba ni muhimu, lakini si muhimu ndugu zetu, ni kwa ajili ya kupenda kutuangamiza. Na unaposema hivi, wengine waganga wataanza kujisikia vibaya, oh sijui anapenda kuharibisha, sijui anapenda kuharibisha nini. Hivi nyinyi hamjui mambo yanayoendelea? Hivi mnajua kwamba huku tuliko kwa Ulaya hakuna watu ambao wana magonjwa ya ajabu ajabu huku? Kwa nini hawatibiwi na wapone? Hivi unafikiri mzungu atakuwa na huruma zaidi sana ya nyinyi mpone zaidi sana? Huku kuna watu wengine ambao wanakufa. Kuna umasikini huku ikiwa mjui. Alafu unasikia kwamba wanapana pesa sijui barani Afrika. Huku mnafikiri kwamba wote ni matajiri? Hakuna matajiri. Sio wote ambao wako matajiri, maisha yao wameweka hivi. Na kuna watu ambao wanalala kwenye nje, wanalala kwenye sijui niseme mitaro, sio mitaro, ambao hawana manyumba wapo. Hivi mtaona wakati wanapoonyesha barani Afrika, wanaonyesha kwamba wanaonyesha sijui miji mikubwa nini inapendeza nini nini na nini, lakini hawaonyeshi sasa, wawaonyeshe mambo ambayo yanaendelea kwenye vijiji. Mnaweza mkalia, mtasema kwamba hii kweli kweli ni Ulaya. Nilibahatika mimi kwenda kwenye nchi ambayo inaitwa Bosnia, nafikiri nimeshawahi kuiongelea. Ukifika kule unalia. Afrika kwetu kuna sehemu zingine ambao wao unaweza kusema afadhali. Na umasikini wa huku unatisha. Kwa nini? Kwa sababu kwetu unaweza kukosa chakula, sijui pesa za kununua kitu fulani, lakini unaweza ukaenda kwenye shamba lako ukatoa hata sijui hata majani kidogo unapika, sijui unaenda kwa shamba ya jirani unamwambia bwana napenda kupenda hata sombe kidogo unapewa. Lakini huku ukiwa masikini, ndugu yangu, ni umasikini wa kutupwa. Au nafasi ile. Kwanza wenyewe serikali ya huku inakataza kwamba mtu mwingine asimpatie mtu mwingine pesa. Na ikiwa wewe utapana pesa, lazima serikali ijue kwamba umempatia pesa, ili kwamba na wewe ikiwa unapata pesa za serikali wakupunguzie kwanza kwa zile ambazo unapana. Maisha. Maisha ya Ulaya. Hao na wao kuja wanasema sema maisha ya Ulaya kwamba oh, kila kitu kinaenda super na no, tuseme ukweli. Na haya ndio matatizo ambayo tuko nayo. Tuseme ukweli, kila kitu tuseme ukweli. Nimesema kuhusiana na ugonjwa, magonjwa ndio hivyo hivyo wanayahunda. Sasa tatizo ya sisi weusi tunasikia lakini tuyafanyie kazi. Nimeanza kuwika kila wakati, sijui imesha kuwa karibu mwaka mzima hivi nafanya mafundisho kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kuambia kuhusiana na jinsi unavyofanya sijui kwenye makanisa, kwenye mengine, na waonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu na vidhibitisho ndani ya maandiko. Lakini wengine wanasikia, lakini wako tu pale pale tu wanaendelea. Sasa mnapenda kitu gani? Mnapenda nini ndugu zangu? Badilikeni. Uhuru wa Afrika hautakuja Ulaya. Uhuru wa Afrika hautakuja Marekani. Uhuru wa Afrika utakuja katika bara la Afrika wenyewe. Yaani uhuru wa Afrika ni Mwafrika mwenyewe. Maana ni sisi ndio tunaoacha njia.
ili watutawale. Sisi ndio tunaoacha njia ili watuvamie. Lakini ikiwa tutakuwa timamu, sote tunasimama na kusema kwamba hapa sipendi rushwa, kwa sababu rushwa ndio kitu ambacho kinasumbua sana katika bara letu la Afrika. Mtu anayekupatia pesa ni mbaya, ni mwizi, mlozi kabisa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Mtu anayekuja kwa ajili ya kupatia pesa hizi ili nifanye kitu fulani, ndugu yangu nakwambia, ukikubali hata kutumikisha kama vile sijui mtumwa. Maana mtu anayekupatia pesa akikwambia sasa nishindikize hapa, utaenda tu. Akikwambia sasa napenda kuenda, utaenda tu, kwa sababu nikikataa si yeye amenipatia pesa, umeisha kuwa mtumwa. Na wazungu wamejua hicho kitu, wanajua kwamba sisi tunapenda pesa, tunapenda wanawake, hivyo vitu viwili. Sijui kama unaeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kubadilika. Tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuiga mifano na tuwasapoti marais wanaofanya jambo kama hilo. Marais ambao wanaona mbali. Rais anayekataa sijawahi kuona katika maisha yangu mimi. Awali haiza kusikia. Rais yuko mbele ya mkutano anasema mimi munisamee, sitaongea lugha nyingine, nitaongea lugha ya Kiswahili. Oh. Hapana, hapana, hapana. Hivi mnafikia kitendo cha Rais Magufuli kusema kwamba mimi nitaongea tu lugha ya Kiswahili, sipendi kuongea lugha zingine. Hivi mnafikiri iliingia namna gani kwa macho ya, kwa masikio ya wazungu na watu wengine? Hivi mnafikiri ni jambo kidogo ambalo alilolifanya aweze kuongea? Hamjui. Imebomoa. Imeenda kuwabomoa. Na hapo moja kwa moja unasema, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Huyu atakuja kutupinga huyu. Wanajua hivyo, wanaanza kujua kwa sababu mpendwa ndugu yangu, mtu ambaye ukoloni upo hata kwenye lugha za watu. Wewe ambaye unaongea lugha, mko katika nchi yenu mnaanza kuongea lugha nyingine ya kigeni. Aibu. Aibu. Unapenda kuongea na watu wako ambao unajua mnaanza Kiingereza. Yeah, I'm going to do, I want nini? Ongea Kiswahili watu wakuelewe. Tatizo iko wapi? Ongea Kiswahili watu wengine wakuelewe. Mtu anayeongea Kiswahili anaonekana kwamba yeye hasomi. Unayeongea Kiingereza, Kifaransa ndio anaonekana kwamba oh, huyu ndio amesoma kweli kweli. Amesoma nini? Kusoma nini? Masomo ya wazungu. Hii ya wazungu. Hakuna kitu. Hakuna masomo pale. Nawaambia kuna mambo mengi ya kubadilisha kwetu barani Afrika. System za masomo zinapaswa kubadilisha kwa sababu zote zina misingi ya ukoloni. Historia za mababu zetu sisi hatuzijui. Walio wengi nchi zingine wengine hawajua hata miji mikuu ya nchi za Afrika. Wanajua za Ulaya. Sasa huu si ukoloni? Vitabu vyote ambavyo watoto wanasomea shuleni vya kutosha zaidi sana vinatokea wapi? Viko vya huku. Historia zote, Socrates. Oh, sisi tunasoma filosofia, sijui wana falsafa. Mwana falsafa nani? Socrates. Mekie Socrates. Socrates ni nani? Si ni mzungu. Hivi kweli tunakosa wanafalsafa ambao wako pale barani Afrika, ambao walifanya vitu vya ajabu, ambao walifariki pale, ambao tunaweza tukapata historia yao? Amoni kama ni utumwa bado? Nyinyi ndugu zangu mnaosema kwamba utumwa bado umemalizika. Upo wa kiakili, maadili. Unasikia hata aibu kuongea lugha yako ya taifa. Unasikia aibu kuongea lugha yako ya asili, ndio namaanisha. Unasikia aibu, si utumwa? Unashindwa kukula chakula chako wewe mbele ya wageni za wazungu, za watu wa rangi nyingine, unajihisi aibu. Unapenda sasa uanze kula hata sijui hata na, sijui na vijiko na chakula ambacho unakula na mkono tu, sio utumwa? Mambo ni mengi ambayo naweza nikaongea, lakini nikupenda kupongeza na kusema kwamba tumuombee, aidha tuombee rais yeyote ambaye anafanya jambo fulani ambalo ni la maendeleo. Maana unaposikia anayoongea rais wa Tanzania Magufuli, na haya mafundisho anayoyatoa kila wakati kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, Mwenyezi Mungu ana aina yake ya kutoa watu wake. Kuna baadhi ambao sisi tuko hapa kwa ajili ya neno namna hii, na yeye amekuja kwa ajili ya vitendo kama vile anavyoongea. Mumsikilize vizuri. Mumsikilize vizuri. Anapenda mabadiliko. Kwa sababu ni muda wa kuamka. Rais huyu ambaye mmepata, msimuone kama vile sijui. Kuna wengine nchi zingine wanalia. Sitataja majina. Ambapo unaona marais wameshakuwa kama vile sijui wanasema namna gani? Watalii. Kukitokea kitu yuko kule, kukitokea kitu matatizo yako ndani ya nchi haujatatua, hakuna kutatua, tayari mnaanza sio vizuri. Lakini anakuambia kwamba mimi nitaenda Ulaya kufanya kitu gani? Mimi kabla sijakuwa hata rais nimeshatembea kokote.
Hakuna jipya. Nitaenda kufanya nini? Naposikia nasikia roho inasema, oh Mungu. Yeah. Mungu akubariki sana. Nasema Mungu akubariki na nakuombea kila wakati Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana kwa hiyo roho ambayo uko nayo kwa ajili ya kubadilisha watu weusi, lakini wengine ambao watakuwa pale kwa ajili ya kusema mambo mengine lazima watakuwepo tu. Maana hata Kristo wakati alipokuja sio kila mtu ambaye alimpenda. Na hawezi akafanya kila kitu ili kila mtu ampende, haiwezekani. Lazima kutakuwa watu wa kupinga tu. Lakini yale machache unayoyafanya ambayo tofauti na wengine lazima tuyasifu kwanza, ungali hata hai. Na wewe ujue kwamba kuna watu ambao wanaona yale unayoyafanya kwamba ni muhimu zaidi sana katika maisha yetu sisi watu weusi. Tumeshachoka na vita. Wamama zetu walizaliwa katika vita. Wamekuwa katika vita. Wababa zetu wamekuwa, wajukuu wote wamekuwa. Sasa tumezaliwa katika vita. Tunaanza kuzeheka na sisi katika vita, hatujakuwa hata siku moja na raha ya nchi. Hadi lini? No, ni muda wa kuamka ndugu zangu weusi, ni muda wa kuamka. Maana unajua future inatayarishwa wakati huu ndio muda wa kutayarisha mambo ya kesho. Ikiwa unasubiri watu wengine wakuje kuwafanyia, basi mtaomba. Mzungu anaweza akakuja na msaada wa 5,000, anajua kwamba baadaye atabeba hizi. Hakuna msaada, nawaambia ndugu zangu, ambao unaweza kuja kutoka huku nani magharibi, ambao ni msaada ambao kwa 100% kwamba ni wa huruma, wa kutoka kwenye roho ya kusema kwamba tunapenda ili nawaambia tumekuwa huku, mimi niko muda wa kutosha zaidi sana. Na Mwenyezi Mungu amependa hivyo ili nikuje kuona mambo yaliyo mengi zaidi sana, ili tuwasaidie ndugu zangu nyote ambao mko huko kupitia mambo ambayo yanayopitika tu na kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Namna gani Mwenyezi Mungu anavyopenda. Mungu anatupenda sana, maana sisi ndio taifa teule. Wasiwadanganya wote wa kule Israeli n'importe quoi. Oh, taifa la Israeli, taifa la Israeli. Wanaanza kujenga sijui wakijenga kukitokea sijui wanasema namna gani? Sijui kama jeshi la Israeli likianza kukomaa, anza kufanya namna gani hapo sasa vita vya tatu vitatoka pale, mtaangalia, mtakesha, vitatoka pale Palestina mnapofikiria. Kwanza ile nchi wanapaswa kuwapatia wa Palestina. Tuseme kitu gani? Na nyote mko pale. Tuombee Israeli. Israeli ni wewe mtu mweusi. Israeli sio watu wengine. Maandiko yapo wazi. Soma kitabu cha Ayubu 30:30. Ijapokuwa wanaanza kubadilisha. Ayubu 30:30 soma. Anakuambia ngozi yangu ni nyeusi. Sasa ikiwa mtu anakuambia kwamba ngozi yangu ni nyeusi, sasa wewe utasema kitu gani? Huyu mtu utasema kwamba ni mzungu, lakini wanapochora Ayubu wanamchora namna gani? Niseme kitu gani? Mafundisho ni ya kutosha kuonyesha ndani ya maandiko kwamba sisi ndio taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Tusiwapatie watu wengine nguvu zetu ambazo Mwenyezi Mungu alitupatia urithi dunia, Mwenyezi Mungu alitupatia kwa ajili yetu. Wakati mweusi aliyekuwa wa kwanza, mzungu alikuja baada ya miaka sijui 5,000, zaidi ya 5,000. Baada ya moto na mwatu, yani Adamu na Eve ambao walikuwa weusi, ambao walizaliwa barani Afrika, katikati mwa Afrika. Maana Afrika katikati ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa. Sio hii ambao wamekuja kukata katika mwaka 1885 hapa Berlin. Nyote mnajua kwamba walikuja wakakata tarehe 25 mwezi wa pili 1885. Wanakuja kukata bara la Afrika. Kulikuwa mweusi? Kulikuwa mweusi? Hakuna hata mweusi ambaye alikuwa. Jiulize kwa nini walikata. Bara letu alikuwa na mipaka. Unapotoka hapa natoka hapa naenda hapa. Usiku ukiingia na lala naendelea na safari. Lakini hapo kitapo, we unatoka wapi? Uko na kibali? Toka we, hauwezi pita hapa. Piga mawe kwa sababu hana kibali. No, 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 no. Ni kufuru mbele zake Mwenyezi Mungu Muafrika kumuua mtu mwingine Muafrika kwa sababu yuko katika nchi yake hana karatasi. Sijasema kwamba ni vibaya kuwa na karatasi, lakini angalieni vizuri. Kuna watu ambao mnaweza mkawashika, lakini mnapoangalia hawana ile hali ya kupenda kuharibu nchi, aiza kuuana. Mnaweza mkawaonyesha namna gani wapate njia ya kupata hiyo karatasi hizi waishi humo, sio kwamba mwanze kuwaua, waweze kuwapiga. No. Hivyo tu. Afrika, wakati tunaposema kwamba Afrika sisi ni mtu mmoja, damu moja, wengine hawaelewi kama namaanisha kitu gani. Ninaposema Afrika sisi ni mtu mmoja, haieleweki kwa wengine. Haieleweki. Sasa itaeleweka namna gani ndugu zangu? Unapojua moto na moto wote walikuwa ni weusi. Na watu wengine rangi zingine zilikuwa bado hazijakuwepo. Wasiwadanganye jinsi wanavyosema kwamba oh, sijui mzungu alikuwa barani Afrika akaenda na anaenda sijui akabadilika rangi akawa mweusi, mweupe. N'importe quoi. Wanaficha historia ya kweli, wanakuja kutupatia mambo ambayo hayana hata mbele hata nyuma.
Wakati unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 4, kila kitu kiko wazi, ijapo wanafunga funga, lakini unapowaambia watu wengine, oh sijui, unajua wana wa Mungu ni wana. No, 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 no. Acheni ujinga ndugu zangu. Ni muda wa kuamka. Ni muda wa kuamka. Huu ni muda wa kuamka ndugu zangu, amkeni. Tunaweza. Mwenyezi Mungu ametupatia akili, ametupatia maarifa, kila kitu Mwenyezi Mungu ametupatia, tunaeneza kila kitu. Nawaambia wazungu hawawezi bila sisi, lakini sisi tunaweza bila wazungu, lakini hilo hatulijui. Hii nawaambia ndugu zangu, kuna wakati mweusi weusi wakijijua vizuri, na hicho ndio kitu wanaogopa. Maana mzungu anasema kwamba il faut partager pour mieux régner, yani kugawa ili kumiliki vizuri. Angalia tatizo linapotokea Cameroon, wanapigana. Waulize wanapigania kitu gani? Hawa wanaongea Kifaransa, hawa wanaongea Kiingereza. Nani amekuja na hizo lugha? Na kwa nini wajikate ndugu na ndugu wanaanza kuuana? Ni nani yuko nyuma? Nchi igawe, yani wagawe nchi kama jinsi walivyogawa Sudan. Hivyo tu. Sasa hayo ndio maisha gani? Eh? Tuendelee katika ukoloni tu hivi hivi ndugu zangu. Ni muda wa kuamka. Kwa hiyo napenda kumalizia kusema kwamba ndugu zangu, ni vizuri kumshukuru mtu wakati angali bado hai na kuona manufaa ya kile kitu anachokifanya, na tusimuone tu hivi, tumsapoti katika kuyatenda yale mambo ambayo yanayowezekana. Wakati unapoona mtu ambaye anapenda rushwa, nakwambia nchi ambayo tuko huku Ulaya, niko nyumbani kwangu, wakiona mtu mwingine ambayo si wa humu, wataita moja kwa moja, hata polisi, hata watu wengine. Utakuja na mlango unagongwa, polisi anaingia. Hapa kuna watu wengine. Sasa ujiulize walijua namna gani? Ni rahia. Maana rahia ndiye anayelinda nchi yake. Kila kitu mnaweka polisi, rahia inapaswa kwanza kulinda nchi yake. Polisi, unafikiri wa polisi ni wangapi? Polisi ambayo station moja iko huku na kuna mambo mengine ambayo unayaona yanapita pale, unayaacha tu polisi ikuje kugundua yenyewe. Kwa nini usiripoti? Oh, labda nikiripoti atafungwa. Atafungwa namna gani? Unamaanisha kitu gani? Kwa hiyo rahia ndio wanatakiwa kwanza kulinda nchi yao. Lakini mambo yote tunawawekea sijui mapolisi, sasa rais afanye kitu fulani, mambo mengine sisi wengine tunafanya vibaya ili kwamba waendelee. Kwa hiyo napenda kumalizia kusema ndugu zangu, tumuombee na tuwaombee wale marais. Ni wawili kwa muda huu, kwangu mimi kwa jinsi ninavyoangalia ni wawili, watatu hakuna kwa muda huu. Wengine ni mabeberu, wana tuseme kila kitu wasi. Kila wakati wanaenda Ulaya, Ulaya. Ulaya kuna nini? Ulaya hakuna solution yoyote ile ya bara la Afrika. Hakuna solution yoyote ile barani Afrika. Wale wanaofikiri kwamba uhuru wa Afrika eza sijui muache, mufute. Mufute. Na hakuna hata rais wa bara la Ulaya ambaye atakuja aseme kitu ili kubadilisha waache vita na vingine, kwa sababu mzungu hawezi akaacha vita. Ili mujue hivyo, mzungu hawezi akaacha vita barani Afrika. Mulale muamke ili mjue. Maana akiacha vita amekosa. Maana yeye anapata kwa kufanya vita. Na anapofanya vita, mule mvurugo ndio anapeleka vile vitu. Anapeleka watu wakasema, wao hawa njoo waganga watakuja, unakuta ima organization ya sana sana inakuja huku barani Afrika. Mnafikiri nini? Wale mnafikiri kwamba wanakuja kupatiana msaada, wanaangalia kila kitu, wanafanya mambo ya ajabu. Kuna wanajeshi humo, kuna watu wengine, tunajua mambo yote. Mnapaswa kuamka tu. Hawa ndio wanakuja kutibu watoto wa yatima, wanafanya vitu angalisho. Sijasema wote, lakini muweni na angalisho kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kubariki bara langu la Afrika. Ubariki Rais John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu abariki Rais wa Ghana. Muendelee kwa moyo huo. Ingawa kuna wengine ambao watapinga, watafurahi, ni kweli naelewa, lakini Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Yaani nasema kutoka moyoni, na ninayoongea hapa naongozwa naye Roho Mtakatifu, najua ni nini ninachokiongea, na kweli kweli bara la Afrika tunaenda na tutafika tu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.